Na mtazamaji, tukiachana biashara, wanasiasa, wanamichezo, wakongwe na mashujaa wengine wanaitaka serikali kutenga sehemu ya bustani ya Uhuru Garden ambapo mashujaa watakuwa wanazikwa.
Walisema haya walipofika nyumbani kwa aliyekuwa mtangazaji maarufu wa redio Leonard Mambo Mbotela kuifariji familia yake.
Mambo aliyekuwa mwanachama wa Baraza la Kitaifa la Mashujaa atazikwa siku ya Jumamosi katika maziara ya Lang'ata.
Leonard Mambo Mbotela alikuwa anatangaza mpira hata kama hujaenda kwa kiwanja, ni kama unasikia akitangaza mpira na unafeel kama wewe mwenyewe uko kwa kiwanja. Kwa hivyo tunamkumbuka kwa hayo matendo mzuri, na vile vile tunajua kwamba yeye ndio mmoja ya wale watangazaji wakongwe sana ambayo walikuwa kwa KBC.
Mambo Mbotela, I knew him when he was in Voice of Kenya, VOK, when he was having a program which says, "Je, huyu ni ungwana?"
Get a reasonable place where I'm sure the government can find a place for future, it might not be that, but for future mashujaz to be remembered, and to maybe a museum, a special museum where people can go as tourism. It will also boost the tourism industry. They go there, they see the photos, they go there, they remember Mzee's biography, something like that to remember our heroes.
Some of the thinking in terms of where we can bury our heroes, it's something which we would appreciate if the government can take course on it. I know people are looking at it very directly right now, but the protocol should be, let's have the government make a decision so that not only for the case of Mambo, but for the futuristic purpose of having a determinant place, that will be a very positive thing.
Sheria, we learn every day. Nimeona hiyo lack of recognition, hii ya cemetery is a good suggestion. Tutaona vile we can, everything has to be taken to parliament ndio iwe implemented. So it's a good idea, I've taken it. We'll see how best we can perfect it.